Janjaro, leo umeshiriki kwenye hichi ambacho Muna Love amekileta. Lipi ulikuwa na kumwambia kuhusiana na hichi anachokifanya?
Siku zote tulikuwa tukiamini wanawake ni watu waoga ambao hawatakuwa na roho za usubutu, ni watu ambao walikuwa wanaogopa kuanzisha kitu, labda wanahisi watachekwa, watapata kejeli, lakini endapo mnapata mwanamke ambaye yuko strong kama Muna na kuanzisha kitu foundation kubwa kama hii ambayo inaenda kugusa ndoto za watu wengi, za watoto wengi, za familia nyingi, basi naamini anahitaji support ya 100%.
Okay. Sawa, na wewe tumekuona ukiwa unaguswa sana siku hizi, umesaidia, ulienda ulifanya Arusha, lakini ukafanya kwa yule mtoto ambaye yule yuko Mwanza ambaye anapata matatizo, umemsaidia na yeye.
Yeah.
Tutegemea utafanya kitu cha namna hii kuanzisha foundation yako labda?
Of course, Janjaro Give Back to Society ni kitu ambacho kinaendelea, lakini hiki ni cha kwangu binafsi, so foundation so nini. Endapo nitakuwa napata kuguswa basi nitakuwa nafanya. Unajua mi nimeanza kufanya hivyo vitu kabla hata kuwa maarufu. Mi zamani nilikuwa nikienda hivi, naweza nikaenda labda nyumbani nikaiba buku, nikafika shule fulani ajala nikampa. Kwa hiyo vitu hivi ambavyo nimeanza kuvifanya siku nyingi, lakini ukiona mpaka kitu nimekifanya labda kitu kama kile nimekifanya kimekuwa public, basi jua nahitaji nguvu ya watu wengi, mikono ya watu wengi ili kwenda kumgusa yule muhusika. Lakini vitu ambavyo wanavifanya mara kwa mara japo vinakuwa haviko publicity.
Okay, kuna wadau wote wameshakutafuta wakataka waweke mpunga kwa ajili ya hiyo Janjaro Back to the Society.
Of course, nimepokea simu nyingi sana na nadhani pia kinaweza kukaa kitu cha mwendelezo endapo nitaona kama kweli, kwa sababu mimi naogopa vitu hivi. Sometimes huwa naogopa kwa sababu nahisi naweza nikafanya ukaonekana fulani ni mpiga hela, fulani ni nini. Kwa hiyo ndio maana tu nikivifanya huwa navitoa kwenye mfuko wangu, nafanya kwa mapenzi na kama sadaka.
Okay, sawa, mimi nikutoe kwenye hili hapa, turudi kidogo.
Yeah.
Rafiki yako Billnass bana ametengeneza staili nyingine ya nywele ambayo watu wanaihusisha kama Kamwija Dogo Janja. Lipi la kumwambia Billnenga?
Amenifuata nimemwama. Ana nanili kichwa chake hakijakaa kidread, unajua. Yule ashakuwa mwanafunzi kama za kusoma mwaka huu, angeendelea tu na mambo yake na low cut zake za mwanafunzi. Sasa kuja huku bwana, da. Unajua mna kitu kibaya kama kubadilisha muonekano. Kubadilisha muonekano huwaga ni changamoto sana, kwa sababu huenda kuna haya upite sehemu hata mtu mmoja asitikisike au aseme umependeza.
Mawili.
Sasa ukimwangalia mwana unahisi kwenye upande gani? Jana nimepishana naye Escape One pale kwenye show, nimepishana naye ndi sijamfahamu Billnass, mpaka anashuka anambia, naona mtu anaimba Billnass, Billnass, anashuka na kumbe ulikuwa wewe. Ah, umebadilisha style sijakujua. Kwa hiyo imenipa changamoto, atoe.
Unaona jempendeza.
Hajapendeza kiukweli. Kaka kama nani unajua? Mwana amna si bora kamwiso. Pata picha madenge na rasta.
Sawa, mimi nimalizie na hili hapa. Kuna picha uliiposti ikaachia maswali. Mwanamke ameonekana nyuma, watu wakajiuliza ni Irene mkeo ama ni nani?
Mimi nadhani ni mambo ya kumwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala kaka. Naam. Mimi ni kijana wa Kiislamu.
Kwa hiyo tutegemea unaweza ukaleta ndoa nyingine.
Sitaki kuulizwa maswali hayo kabisa. Al-Islamu nadhif, mimi ni mtu wa kuinusuru dini muda wote.
Sawa.